Welcome to the Gathimiti's Family TV. Kindly share, subscribe, and comment the Gathimiti's Family TV. Hit that subscription button.
Hey guys, please welcome to Mama Twins channel. And if you're new here, please subscribe and turn on the notification bell. So today I'm back again with a very, very interesting video. And apart from a house tour, huku Murang'a village, bado niko na small part, a small piece of land. Yeah, na ninataka kuwaonyesha. So, niko kwa shamba. Hapa nyuma yangu nimelima carrots. Nimelima carrots. Kuna carrots hapa nimepanda. And the other side niko na beetroots hizi. Nimelima beetroots. Ziko hapa. Na pia hii side shamba ni kubwa. Iligawiwa na babangu. Kuna hizi spinach zinaitwa aje? Beetroots hizi. Kuna hizi, hizo ziko hapo nyuma. Zimechimbiwa tu mashimo. Niko na beetroots. Huku ni chini kwa mto. Niligawiwa hii side ya chini ya mto. Ya nimeonyeshana hizi, these are carrots. Kuna hizi carrots hapa. Na bado kuna zingine hapa, kuna hizo, kuna hizi. Na hapa nyuma yangu nimepanda sukuma wiki na pilipili. Kuna sukuma wiki hapo ukiangalia hizi. Bado kuna pilipili tumepanda hapa. Na pia beetroots. Beetroots huku tumepanda kwa wingi kozi ya damu. Kuna beetroots hapa na spinach. Bado kuna spinach hapa. Hizi kuna spinach hapa na zinaitwa aje, sukuma wiki. Na hii part ya mwisho nimepata pada dania. Hapa chini kuna dania hizi, as you can see. Na huku kwingine nimepanda nini, napier grass. Hii tunauzanga. Tuna harvest kwa wingi, tunauza. 'Cause hii haihitajiki mambo mingi. So hapa nilipanda napier grass. Nyuma yangu nimepanda mandizi. And this is like a small part of my land yenye babangu alinipea. So mi huku ushago pia nafanyanga ukulima. Nikiwa na hii natumanga pesa. Naambia mamangu aite watu wa vibarua wanapanda. Kuna hiyo part hadi ya kumwagilia maji. Alafu tena tunaziuza. Tunaziuzanga kwa soko ya Murang'a huko Mukuyu, ama tuna nini? Bado tunazipelekanga, sijui inaitwa Kaweru. Bado tunazipelekanga hadi Kaweru na kuzimwagilia maji. The reason why niliambia babangu anipee hii shamba, iko karibu sana na mto, so huwa hawastruggle sana. Unapea mtu kibarua kama ya 2 hours hivyo, anakuja anamwagilia maji. 'Cause hapa kando kuna mto, sijui kama itaonekana. Ya hapa nyuma yangu kuna hii mto. Hii mto imeenda hadi Mathioya River kwa wenye wanajua. So hii maji ndio hutumika kumwagilia hii shamba yangu maji. Hapa nyuma yangu kuna maji. Apart from the house yenye babangu alinipeanga, bado alinigawia shamba yangu kama wale vijana wengine. Although huku kwetu tuna shamba kubwa. 'Cause kutoka huko juu, huko kwa kichaka, huko ni kwetu, saa kuteremka huko chini, nikaona instead hapa kuachiliwa, yani nikamwambia mimi nitakuwa na palima. Nitakuwa nalima and thanks a lot. So ukitaka carrot niko nazo hapa, unaweza niitisha. Kama wewe ni mfanyibiashara, unaweza order carrot kutoka kwangu, dania and beetroot. Beetroot nimelima, beetroot ndio nimenini mingi sana. Hizi ni carrot nimeweka hizo hivyo tu. Spinach si mingi na sukuma. Beetroot ndio mingi sana. Beetroot nimelima huku kwote hadi kule mwisho. Pale mwisho kabisa. Kuna part nimelima sukuma pia. Kuna sukuma na huku kwote mandizi.
Mandizi, mandizi. Wacha tufike kwa sukuma wiki. So ukitaka hadi mandizi, kuna hii, iko wapi? Kuna hizi nimelima mandizi pia. Wacha niwatembeze kwa hii shamba yangu. Nimelima mandizi pia. Huku kwote ni mandizi na beetroots. Beetroots ndio hizi huku, although bado hazijakoma. Na nyuma yangu ndio hiyo. Nyuma yangu kuna part ya sukuma nimepanda hapo. Kuna hii side na ile. Although hizo hatuuzangi sana. Mandizi huku ndo mingi. Na beetroot, na spinach, na hiyo ndo shamba yangu ya huku ushago. So kama uko hapa unafanyaga biashara, unauzanga mandizi, beetroot, unaweza order kutoka kwangu, carrots. I have everything. So you can order me. Nikudelivie. Huwa tuna deliver. So guys, let's meet in the next video.